Kabla ya kujipata katika hali hii, Paul Muita Koroso alikuwa mzima na mwenye afya njema na aliweza kujitafutia riziki pamoja na kulinda familia yake. Katika maisha yake ya utu uzima alikuwa mtaalamu wa mauzo na wakati mmoja alikuwa mkurugenzi wa mauzo na masoko katika eneo la magharibi mwa taifa na pia katika nchi jirani ya Tanzania. Lakini maisha yake yalibadilika ghafla siku moja mwaka 2007 alipokuwa safarini nchini Tanzania.
Nilikuwa natoka kukagua masoko na nilipokuwa narudi na gari la kampuni njiani wakati wa saa 1 ndio niliweza kukutana na majambazi, na njia ilikuwa si ya lami, ilikuwa njia ya kawaida. Waliweza kunipiga risasi nikiwa na gari ya kampuni likiwa linatembea.
Kinachofuatia anasema hakikumbuki vyema ila uchungu aliouhisi wakati huo. Kulingana na jinsi walivyomfyatulia risasi, majambazi hao walidhania kuwa amefariki.
Kuna gari fulani ambayo lilikuwa nyuma yetu ndio liliweza kuja likanibeba likanipeleka hospitalini Musoma Hospital ambayo ilikuwa katika mkoa wa Mara, ilikuwa inaitwa Musoma. Na nilipofikishwa Musoma ilikuwa usiku, na waliweza kunihudumia usiku huo wote, ikashindikana. Ndio kesho yake, hiyo siku ilikuwa siku ya Jumatano. Sasa kesho yake siku ya Alhamisi ndio tena nikahamishwa kwenda hospitali ya Bugando ambayo ilikuwa Mwanza.
Aliyekuwa naye kwenye gari aliandikisha taarifa kwa polisi huko Musoma, na baada ya hapo hakuna ripoti yoyote kuhusu uchunguzi wa kesi hiyo.
Kidogo tumejaribu kusimamisha taasisi zetu hususan ya idara ya polisi. Idara ya polisi yetu bado haijakuwa pale tunapotaka kwa mujibu wa sheria, lakini kuna hali ya kujaribu kuipanua ili mradi kwamba usimamizi wake na uwajibikaji wake katika sheria na utendakazi kwa mwananchi uwe bora. Tanzania bado ina sheria zile za kikoloni. Sheria yake katika huduma ya polisi ni ile ile ya kikoloni walipokuwa wanapata uhuru, na mtu ambaye anapeana amri katika idara ya polisi kwa Tanzania ni rais mwenyewe. Kwa hivyo huwezi kuchukua rais na polisi ukazitenga ikawa kwamba ni kama kitu kimoja. Sasa ikawa kuna tofauti. Na tatu ni kwamba hali ya masomo hapa nchini, polisi wengi wako na degree, wamesoma, na kuna hali ya kuboresha pia kupitia kwa masomo kwa polisi katika masomo ya ndani. Na sasa haki za kibinadamu katika polisi zinasisitizwa katika masomo yake. Tanzania kidogo kuna wepesi wa kushughulikia mambo kama hayo.
Kwa sababu ya hali yake wakati huo, Paul hakufuatilia kujua ikiwa waliotekeleza uhalifu huo walikamatwa. Kuzongwa na mawazo, kuachwa na mke, kuwa mzazi wa pekee kwa watoto wao watatu na kumtegemea mama mwenye umri wa miaka 94 kuna muandama. Mbali na kupata matatizo ya kiafya ambayo yanahitaji matibabu ya mara kwa mara, juhudi zake za kupata msaada alipokuwa akifanya kazi zimegonga mwamba.
Niseme nimewahi enda wakasema ya kuwa muda umeenda, na nimewahi enda hata headquarter yetu ambayo iko hapa hili hapa, wakasema hivyo ya kuwa watafuatilia, lakini mpaka saa hii ninapoenda hawajanipa ripoti. Ninapoenda wananiambia ya kuwa wameenda mikutano ama wale wakubwa hawapo au watanipa ripoti mpaka saa hizi.
Anachokitaka zaidi ni msaada wa kumwezesha kujikimu maishani, kwani wezi hawakumuibia pesa na mali aliyokuwa nayo pekee, ila pia uwezo wa kujisitiri kimaisha na kusambaratisha uhusiano wake na waliomjua kwa karibu. Kimsingi, muda wa kutafuta haki umepita, kwani sheria inaruhusu miaka 3 tu. Hata hivyo, wanasheria wanasisitiza kuwa japo miaka 9 imepita, anaweza kutumia mahakama za humu nchini ili kuanzisha utaratibu wa haki kufuatwa nchini Tanzania. Leila Mohamed, QTV.